Alikiba aliweka wazi kwamba Team Kiba wote watembee vifua mbele, akimaanisha kwamba ni mwaka ambao yeye binafsi atawapa kile ambacho wao walikuwa kikihitaji kwa miaka mengi. Utakumbuka tu mwaka huu ni mwaka ambao Alikiba anakuja na new album, na kama anakuja na album mpya inaaminika kwamba ni moja album ambayo kiukweli itakuwa na collab nyingi sana, na inaaminika kwamba Alikiba ni msanii ambaye alikuwa sana haamini katika collaboration, lakini this time Alikiba anaweka wazi ya kwamba hata kwenye ujio wa albamu yake mpya kutakuwa na collab nyingi ile kinoma noma, lakini this time Alikiba aliweka wazi ya kwamba hapoi atakuwa kililizi ngoma zake back to back. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi usipite bila kugusa button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele hapo pembeni. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma. Bana, kwa wale mashabiki wote wa msanii Alikiba ni kwamba right now msanii Alikiba ameweka wazi kuhusu ujio wa ngoma nyingine mpya ambayo itatoka kwa mwaka huu wa 2021 na itaachiwa mnamo mwezi huu wa saba. So huenda ikawa kesho ama kesho kutwa ama ikawa tarehe za mwishoni kabisa mwa mwezi huu wa saba. Bana, siku ya leo ya tarehe 21 ya mwezi wa 7 2021, msanii Alikiba kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers milioni 7 pale katika mtandao wa Insta, bana, ameweka wazi kuhusu ujio wa ngoma yake mpya ambayo inafahamika kama Jealous. Ni ngoma ambayo Alikiba ameweka wazi itatoka very soon mwezi huu wa saba. So mpaka this time hatujafahamu ya kwamba itakuwa ni collab ambayo Alikiba amemshirikisha msanii mwingine ama ni ngoma ambayo yeye mwenyewe amesimama humo ndani, lakini pia hatujafahamu ya kwamba mwandishi wa ngoma hiyo atakuwa ni yeye ama ni mtu mwingine ambaye amempa credit, au producer atakuwa ni Yogo ama ni chupa ambalo limepikwa chini ya mikono ya producer mwingine. Of course cha kufahamu ni kwamba Alikiba very soon anakuja na ngoma yake mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la neno Jealous, na ukipita pale katika akaunti yake ya Insta, of course Alikiba ameweka wazi before continue to bamba to bamba, akimaanisha kwamba kabla tujaendelea na mwendo wa kuachia ngoma zetu bamba to bamba au back to back au mawe juu ya mawe, anauliza mashabiki zake hivi ya kwamba umeshawahi kuona wivu kwa kitu chochote? That's why ngoma hiyo inaitwa Jealous. Anakuuliza kwamba umeshaona wivu kwa kitu chochote? Hilo ni swali ambalo Alikiba amewauliza mashabiki zake kupitia akaunti yake ya Insta, followers milioni 7 pale katika mtandao wa Instagram, au sio? Lakini pia mashabiki wengi kutoka pale Kings Music of course wamechafuka ile kinoma noma na kufurahishwa na mwendo ambao Alikiba this time anaenda nao. Komenti nyingi sana, lakini pia komenti nyingi ni komenti ambazo zimekuwa zikimpongeza msanii Alikiba kwa mwendo wa kuachia ngoma zake back to back. Turudi nyuma kwamba mwezi mmoja uliopita, ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021, Alikiba alirelease ngoma ya Ndombolo, ilikuwa ni audio. Hiyo ni ngoma ambayo Ali humo ndani aliwashirikisha vijana wake kutokea pale lebo ya Kings Music. Hapa namzungumzia msanii K2 aka Mchizi UK kutoka kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam, msanii Tommy Flavour Young King ama Scorpion, then msanii Abdu Kiba. Moja ya chupa ambalo mpaka this time kwa upande wa audio tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 767,000 pale katika mtandao wa YouTube, kwenye YouTube channel ya mtu mzima Official Alikiba, ambayo mpaka this time imefikisha subscribers 980,000 pale katika mtandao wa YouTube. Then tarehe 15 mwezi wa 6 akaachia video ngoma Ndombolo ambayo mpaka this time ninavyokuambia imefikisha viewers milioni 4.6 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya mwezi mmoja. Then Alikiba kupoa kaona sokesi akaachia mashine nyingine mpya, ngoma inakwenda kwa jina la neno Saluti. Ni moja ya chupa ambalo Ali humo ndani amemshirikisha msanii Elwood Boy all the way kutoka kipande cha kule Lagos nchini Nigeria, alikuwa memba wa kundi la P Square. Moja ya chupa ambalo mpaka this time ninavyokuambia kwa upande wa audio iliachiwa mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 6 2021, mpaka this time ikiwa imefikisha Viewers milioni 1.7 ndani ya wiki 3 tangu ilipopandishwa official pale katika YouTube channel ya msanii official Alikiba. Na kwa upande wa video ikaja ikatoka mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 6 2021, mpaka this time ninavyokuambia tayari imeshafikisha watazamaji milioni 4.3 ndani ya wiki 3 pale katika mtandao wa YouTube. Of course ngoma zote kwa pamoja ambazo Alikiba ameachia back to back ni ngoma ambazo zimepata mapokezi makubwa sana na kufanya poa sana kwenye zile digital platform zote za kuuzia mziki. Na Alikiba kaika wazi kwamba yeye hatopoa, atawapa ngoma mpaka pale ambapo nyie mtasema kwamba tumechoka Alikiba, au sio? Na this time Alikiba kaona kesi ikiwa tarehe ya leo akaamua kutangaza tena ujio wa ngoma mpya inayofahamika kama Jealous, lakini pia amewataka mashabiki zake wote wakasubscribe digital platform zake zote za kuuzia muziki duniani, akimaanisha kwamba mzigo anytime utatoka. Amewataka watu wale ambao bado hamja subscribe YouTube channel yake muende pale YouTube mkabonyeza button then muweze kusubscribe, lakini pia kule Spotify, Tidal, Deezer, Amazon, Kito, Boomplay, Audiomack. Kama wewe bado hujamfuatilia, wahi mapema ukafuatilia katika hizo digital platform zake, kwa sababu utakuwa wa kwanza kabisa kupata ngoma yake pindi ambapo itakapotoka rasmi. Bana, kiukweli mwaka huu ni mwaka ambao naamini Alikiba atafanya mengi, ukizingatia kwamba ni mwaka ambao kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Tunaona this time hata hasimu mwenzake msanii Diamond Platnumz kutokea kwenye kiwanda cha muziki huo Bongo Flava nchini Tanzania amekuwa akiachia ngoma zake back to back. Unafahamu ya kwamba aliachia ngoma ya Kamata, ngoma ya Kamata bado haijapoa, akaja akaachia mashine nyingine inayofahamika kama hiyo hiyo ni Amapiano song ambayo msanii Diamond Platnumz ameshirikisha wakali kutokea kipande cha kule nchini South Africa maarufu kama Vocalist na wakali wengine kama Amapiano. Kiukweli ni bonge moja la ngoma ambalo mpaka this time linafanya poa sana, lakini pia watu ukienda pale kwenye trending tab ya nchini Tanzania, mchuano ni mkubwa ile kinoma noma, watu wengi wamekuwa wakiachia ngoma zao back to back. Ya kwanza, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa ngoma hii mpya ya msanii Alikiba maarufu kama Jealous ambayo very soon itaanza kuingia sokoni? Na cha maoni yako hapa chini, ami comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu as I told you before, naitwa Christy Boy underscore TZ. Bye bye, see you next time.